Mwanangu, peleke pole pole utanivunja mboro mamangu. Aha, karibuni tena katika chaneli yangu. Kwa majina ni Betty Katuku Chanzi. Kwa wale ambao ni wageni, leo tunaongelea kuhusu kuma mbano. Kuma mbano, kuma yenye inapeleka wanaume wazimu, crazy. So kwa wale ambao ni wageni, kwanza karibuni. Chaneli yangu ni ya kuongelea mambo ya mapenzi. Kwa wale ambao hamjui ni nini ambacho kinaendelea hapa. Okay, share, like, comment. Uko free ku comment chochote kile ambacho unataka na uko free kushare, kwa sababu hii ni knowledge ambayo tunataka kule mashinani pia watu wengi waweze kupata hii maneno ili waweze kujifunza. Sasa basi, tunaongelea kuhusu kuma ama uke wa mwanamke. Kwanza, kama kawaida yangu kusema, usafi ni first priority na ni lazima tuwe wasafi, kwa sababu mwanamume akikuingililia ni lazima uwe uko msafi. Ama mwanamume ukitaka kumtomba mwanamke kukutana naye katika tendo la ndoa ni lazima ukuwe msafi. Sasa basi, hii kuma mbano ni kuma ya mwanamke aina gani? Ama ni mwanamke gani ako na hii type ambao ni ya kubanabana, yani imenata hivi, inabana alafu inanata, iko na utamu wake. Yani huyu ni mwanamke mwenye ambao first of all hageuzi wanaume kila mara. Nilisema mwanamke mwenye anageuza mwanaume ama wanaume kila mara, then huyo mwanamke uke wake huwa unakuwa hauna ladha, kwa sababu huyu mwanamke anaingililiwa ni kila type ya ume. Huyo ni mwanabiashara. Ama kuna wanawake tu wako na jinsi za kwamba hawawezi kaa na mwanamume mmoja. So hiyo ni nature ya huyo mwanamke, type ya huyo mwanamke ambao hatuwezi kumlaumu, wengine ni kuzaliwa kwao. Sasa basi, hii type ya mwanamke ambaye ako na kuma mbano ni mwanamke kwanza ambaye anajua kujishughulikia. Pili ni mwanamke mwembamba. Wale wanawake wembamba wale vifupa tu peke yake ndio vimebaki, lakini wako na shape ya kwamba wamejaza pale kwa matako, lakini mwembamba. Kuna huyo type hiyo mwanamke, na mwingine ni hawa wanawake wanono, hawa wenye vitambi, hawa wanawake hao, type hawa wanawake wako na kuma ambao ni ya kubana, ili mwanamume akimuingia anasikia ameshikwa na huyo mwanamume, hawezi kutoka hapo, hata kama ataenda kucheat, lakini anaenda mapumziko yake ni wapi? Ni kwa huyu mwanamke, kwa sababu kuna pale mahali ambapo akiingia anasikia ameshikwa. Wanaume wengi wanapenda mwanamke mwenye anamtomba, anasikia mboo yake imeshikwa. Na ndio sababu unaona mwanamke anatoka kwa mwanamume anatoka kwa kuma ambao pengine imejiachilia, unamuona anakukujia kwa mdomo. Ukiona anakukujia kwa mdomo, then jua anajua tofauti ya juu na kwa chini. Hapo ndio unaweza kuwa unamnyonya, lakini akiwa anapendelea sana, yani hawezi kukufika kule chini, yeye anapendelea kwa mdomo zaidi, ama anapendelea umfanye nini, umsukume mkono, yani ile unampiga mkono wewe. Tumeelewana hapo? Huo anajikuta ume wake umemshika, na ndio anasikia kwamba yuataka kufanya nini. Utamuona yuamwaga haraka sana wakati akiwa unamfanya hivi kwa mkono, ama pengine amekuingiza kwa mdomo wake vizuri, kwa mdomo wako vizuri, alafu una pump. Huyo mwanamume anaweza kumwaga, na ameona kule chini ni kwamba kumelegea. Sasa ule utamu kuma wako haimbani, ndio unaona anakimbilia huko, lakini si tatizo. Huyo mwanamume kuna tofauti, kuna wanaume tofauti. Kuna mmoja ambaye anapenda umnyonye mboo, anasikia utamu wake tofauti, lakini hawezi kumwaga akiwa kwa juu, ni lazima amwage akiwa yuko chini. Na kuna mwanaume ambaye Hapendi kumwaga akiwa chini kwa sababu habanwi, bali anataka kumwaga akiwa unampiga mkono wewe ama unamnyonya uume. Navuka barabara. So tumeelewana watu wangu, hivyo ndio nilikuwa nataka nimaanishe. Sasa hivi wewe kama mwanamke ukiona pengine mume wako ama mpenzi wako anapendelea hivyo, then make sure unatengeza uke wako vizuri. Nilisema kusteam, na alafu kuna ile kukojoa ukibana, uke wako ukibana, kufanya nini? Kukojoa ukibana. Alafu unaweza kupendelea maji ya njugu. Maji ya njugu ni kibao yao. Weka njugu zako kwa maji, chemsha vizuri, wache yapoe vizuri, alafu weka kwa glass, kunywa asubuhi na jioni. And then uweze kuona venye uke wako utakavoshika, utakavobana, na mpenzi wako atakoko anapendelea sana kukuingia kule chini na bali si kule juu. Wanawake wengi wanaweza kuwa pengine si ati ni uke umelegea, lakini ni mwanamke tayari ako na kuma ambayo iko na materere, ambayo iko na ile zile lips kubwa zile. Kuna wanaume wengine hawapendi hizo lips, bali wataka kukuingia, maybe pengine wanamshughulikia kwa mpande wa maisha ama pengine mambo ya pesa nini na nini, then hapo ndio unamuona anaweza kukaa na wewe. Lakini ikiwa tu ni ile normal ya kwamba mwanamke mwenye amemakinika, ako na uke mtamu, ako na uke ambao ni wa kunata, yani yeye anafurahia huyo mwanamke hata kama huyo bwana hana pesa, huyo bwana hawezi kumwachilia. Na hata kama ni kitombe kiasi gani huyo mwanaume, huyo mwanamke hawezi kumwachilia kwa sababu anajua utamu wake wenye anayopata pale ndani. Huyu mwanamume ataambiwa maneno yote yale ya dunia, pengine kuhusu bibi yake, lakini kuhusu huyo demu, lakini hawezi kumwachilia. Kwa sababu gani? Anajua utamu wenye anapata pale ndani. Kuma ambao ni kuma mbano. Kuma mbano ni rare kuipata kwa sababu si wanawake wengi ambao ni wa kutulia. Wanawake wengi ni wale ambao ni wa kutoka toka. So ukipata mwanamke mwenye ako na kitu kama hii imeshikana vizuri, then shikililia huyo mwanamke, mpende, mbembeleze. Maanake kule nje kuna watu karibu 50 wanamtafuta, lakini yeye amekataa. Ameweza kujipreserve, amejiweka vizuri. Kwa sababu gani? Ana sababu ya kukuwekea ile mali vizuri. Kuma mbano ama kuma mnato. Hiyo inaweza kuwa ni mbano, alafu inaweza kuwa ni mnato. Yaani mnato ni kumaanisha anakuwa wet, anakuwa ile anamwaga, analeta maji haraka, alafu sasa inakuwa kona moto kule ndani. Huyo mwanamke ni mtamu bwana. Huyo mwanamke ni mtamu sana. Sasa basi, kupata mwanamke kama huyo, ni mwanamke mwenye amenona vizuri, amejaza, usiogope kitambi, ama mwanamke mwembamba. Mwanamke ambaye ni mwembamba, huyo mwanamke, hao type hao wanawake huwa ni watamu zaidi na huwa wanafurahisha katika tendo la ndoa. Karibuni tena katika chaneli yangu, nawapenda sana na tukutane kwa wakati mwingine. Tafadhali msisahau kusubscribe, kushare na kucomment tafadhalini. Karibuni tena.